Mnamo tarehe 27 Februari 2019, Benki Kuu ya Tanzania ilifanya ukaguzi wa kawaida wa maduka ya kubadilisha fedha za kigeni jijini Dar es Salaam na kubaini kwamba maduka mengi yanaendesha biashara hiyo pasipo kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na taratibu za utoaji wa huduma ya kubadilisha fedha za kigeni. Kufuatia ukaguzi huo, Benki Kuu ya Tanzania imeanza utaratibu wa kufuta leseni za maduka yote yanayoendesha biashara hiyo bila kuzingatia masharti ya leseni. Zoezi hili linaendelea. Mnamo mwezi Desemba mwaka 2018, Benki Kuu ya Tanzania ilifanya ukaguzi wa maduka ya kubadilisha fedha za kigeni nchini kote na kubaini kuwa mengi hayakidhi matakwa ya kisheria ya biashara hiyo. Hivyo iliandikia maduka hayo kuyataka kutoa maelezo kwa nini yasifutiwe leseni kutokana na ukiukwaji huo. Hatua zilizochukuliwa jana zinatokana na tathmini ya taarifa ambazo Benki Kuu ya Tanzania ilizipokea kutoka kwa waendeshaji wa maduka hayo. Aidha, kama ilivyoelekeza katika taarifa ya Benki Kuu ya Tanzania ya mwezi Novemba 2018 na Januari 2019, huduma za kubadilisha fedha za kigeni zinaendelea kupatikana katika taasisi za fedha kote nchini pamoja na maduka ya fedha za kigeni ya Shirika la Posta Tanzania. Benki Kuu ya Tanzania inapenda kutahadharisha umma kutotumia huduma zisizo rasmi za ubadilishaji wa fedha za kigeni kutokana na hatari mbalimbali ikiwemo kuibiwa na kupewa fedha bandia. Aidha, utumiaji wa huduma zisizo rasmi kinyume cha sheria za nchi, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya watoaji na watumiaji wa huduma hizo zisizo halali, black market.